Utamjuaje mpenzi wako mlioachana kama bado anakupenda katika moyo wake? Mpenzi mlioachana, ukitaka kugundua kuwa bado moyo wake upo kwako, ataonyesha viashiria vingi sana. Lakini mimi leo daktari wako wa mapenzi na kufundisha mambo 10 ambayo ukiyaona hayo basi ujue kwamba yule ambaye uliachana naye bado anakukumbuka na anakupenda na bado upo ndani ya moyo wake. Kuna mambo mengi yapo hutokea sana, na mambo hayo wakati mwingine hutokea pale tu mnapoachana na hata mkifika muda kidogo. Lakini ukiyaona ama ukiona dalili hizi, basi ujue huyu mpenzi wako bado anakupenda. Jambo la kwanza katika mambo 10 hayo ambayo daktari wako wa mapenzi nataka nikuelimishe, jambo la kwanza, huwa anakasirika sana akiona mafanikio yako, hususani katika masuala mazima ya kimapenzi. Kwa mfano, umeachana au ameachana na wewe, lakini bado Mungu amekujalia umepata mtu mwingine ambaye anakuonyesha mwanga wa maisha na maisha yako unaona yanabadilika. Hivyo mtu huyu akisikia kwamba yule msichana uliyemwacha sasa hivi ana nyumba mbili, ana gari, ana maduka, basi yeye hukasirika sana, kwa sababu lengo lake ya kukuacha udhalilike. Hivyo kama haujadhalilika, basi yeye mara nyingi hukasirishwa sana juu ya mafanikio yako. Ukiona mtu wa namna hii bado anakukumbuka na bado anakupenda ndani ya moyo wako. Lakini kuna mifano mingi tu ambayo wanadamu huwatokea, hasa katika swala zima la mahusiano mara tu inapofikia kutengana. Kwa hiyo mtu anayekupenda bado, basi mara nyingi akisikia unafanikiwa, yeye mara nyingi hukasirishwa sana, kwa sababu hapendi mafanikio yako. Hivyo moyo wake anatamani mafanikio yale mngekuwa wote kwa pamoja na yeye. Lakini jambo la pili, kitu ambacho kinachokufanya kuonekana kwamba bado anakupenda wewe au bado unampenda huyo ambaye wewe umemwacha, unakumbuka utundu wake aidha chumbani ama kitandani. Kwa mfano, wapenzi wengi sana katika mahusiano huwa kila mtu ana ufundi wake katika swala zima la kuiendea ndoa. Sasa hali hii husababisha mwanamke ama mwanamume kukumbuka sana utundu wa mwenza wake ambaye wamekwisha achana, pengine kwa sababu tu ambazo ndogo ndogo wameachana, lakini anakumbuka vitu fulani hivi vinavyofanyikaga kitandani ama chumbani ama sehemu nyingine yoyote ile, tukijumuisha swala zima la maaba. Hii hali ndiyo husababisha mtu ambaye mlikwisha achana anakukumbuka sana, yani anaonyesha dalili kuwa bado yeye upo katika moyo wake. Lakini jambo la tatu, bado anatunza vitu vyako. Yani ukitaka kujua mtu ambaye mmeachana lakini bado anakupenda, mtu huyu bado anakutunzia vitu vyako ambavyo wewe ulishawahi kumpa. Kwa mfano, mmeachana na msichana fulani hivi, na kwa sababu za kugombana na kadhalika, sababu hizo ambazo ziliwafanya nyinyi mgombane mnazijua nyinyi wenyewe, lakini kipindi cha mapenzi yenu ulimpa picha, ulimpa labda simu, labda ulimwandikia message nzuri, ulimfanyia vitu tofauti tofauti. Hivyo basi ukimuona mpenzi wako uliachana naye, hivyo vitu bado anavitunza na kuwa navyo, aidha picha yako, ama jambo lako lolote, ujue huyu bado anakupenda na anakukumbuka katika maisha yake. Hivyo bado anakukumbuka ex wake, ingawa kumetokea tu sintofahamu na kila mmoja akatazama maisha yake. Hali hizi hutokea sana katika mahusiano, na hali hizi husababishwa na mambo mengi sana. Tunakuja kuangalia sababu ya nne. Ya nne, kitu ambacho kinafanya kukuonyesha mtu mlioachana bado anakupenda ama bado anakukumbuka ex wake ni mazoea. Siku zote mazoea hujenga tabia. Yaani katika mazoea kuna tabia ndani yake. Sasa mnavyokuwa pamoja hivi katika mazoea yenu, hivyo mnakaribiana kuwa na tabia fulani fulani hivi ambazo mara nyingi zile tabia nyinyi mnazoeana. Hivyo anapokuwa mbali na wewe na wewe unapokuwa mbali na yeye, kuna vitu unavimisi. Hivyo kitendo cha kuvimisi vile vitu ndiyo sababu ya kuona kwamba namkumbuka mpenzi wangu fulani kutokana na vitu fulani. Kwa hiyo jambo la nne linalofanya likuonyeshe kwamba ex wako bado anakupenda ama anakukumbuka ni jambo la mazoea, kwa sababu wanadamu mnapokaa pamoja mara nyingi huzoeana katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kuzoeana katika mambo tofauti tofauti hupelekea pia mtu kukufikiria na kukuwaza kwa wakati mkubwa. Kwa hiyo jambo kubwa hapa ni mazoea. Tunakwenda katika jambo la tano. Jambo la tano ambalo humfanya mtu atambue kwamba ex wake bado anampenda ama bado anamkumbuka ni kuona kwamba anatafuta sababu tu ya mawasiliano baina yenu. Kwa mfano, unaweza ukawa umeachana na msichana ama umeachana na mvulana, na wewe kweli ukaonyesha misimamo yako kwamba ukadelete namba zake, ukaacha kila kitu chake na ukadili na mambo yako wewe binafsi. Lakini akikutana na rafiki zako utakuta anawaomba namba ya simu yako, ama namba ya simu yako aifuti, anaiweka kichwani kama alivyokuwa nayo awali, ama wakati mwingine anaiandika hata kwenye diary aliyakuwa mmekwisha achana, na wakati mwingine hamjazaa, ama kila mtu alikuwa na time zake. Na hata kama ikitokea mmezaa, basi mnaweza kweli mkawa na mawasiliano, lakini ni kwa ajili tu ya mtoto, si mawasiliano mengine. Lakini utakuta mtu wa aina hii ambaye bado anakukumbuka na bado anakupenda, mara nyingi hata kama mmeachana, utakuta tu anachukua mawasiliano yako au anatafuta sababu tu ili mradi mpate kuwasiliana. Na wakati mwingine mtu wa aina hii hata akikukuta aidha msichana aliyeachwa na mpenzi wake ama mumewe, akikukuta wewe na mke mpya, basi mara nyingi huumizwa katika moyo wake. Na vivyo hivyo mvulana aliyeachana na msichana ambaye bado anampenda, basi akimwona msichana yule na mwanamme, moyo wake huumia. Basi hizi ni dalili mojawapo zinazoashiria kuwa bado moyo wake unamkumbuka ex wake. Kwa hiyo sababu ndizo ambazo hufanya kama hivyo. Hiyo ni sababu ya tano. Lakini tuiangalie sababu ya sita. Sababu ya sita, kitu ambacho mara nyingi kinamfanya mtu amkumbuke ex wake au aonekane bado anamkumbuka ex wake au bado anampenda ex wake, ni kwamba huyu mtu anakuwa anashindwa kujiamini. Yaani anashindwa kujiamini jinsi ya kupata mwingine zaidi ya yule ambayo aliachana naye. Ukiona hivi, basi ujue huyu mtu bado moyo wake upo na huyo ambaye aliachana naye, ila ni mambo tu yametokea na ni mambo tu ya dunia ambayo mara nyingi hutokea na hufikia kwenye maamuzi ya kutengana. Kwa hiyo mara nyingi katika mapenzi inapotokea uamuzi wa kuachana, basi kila mmoja anatakiwa ajiamini kwamba sasa nimeachwa ama sasa nimeacha. Hivyo unaanza kurasa mpya ya kutazama maisha yako na kuangalia mustakabali mzima wa maisha yako, kwa sababu maisha yapo tu na maisha yanapangwa na wewe mwenyewe the way ama jinsi unavyotaka. Sasa basi, ikitokea mtu ambaye anachezea maisha yako, ana ajali uwepo wako, athamini kile ambacho wewe unampatia, basi huyu mtu mara nyingi usipende sana kumrudia mara tu utakapomwacha, kwa sababu itaonekana wewe hauna hali ya kujiamini. Kwa hiyo mara nyingi kujiamini ama kutokujiamini ndiko kunakosababisha wewe umkumbuke yule ambaye ulioachana naye. Tunakwenda katika sehemu namba 7. Sehemu namba 7, kitu ambacho mara nyingi hutokea kwa watu ambao wameachana ama dalili ambazo zinaonyesha watu hawa bado wanapendana au mtu huyo bado anakupenda, ni kwamba mara nyingi hulinganisha mapenzi mapya na ya zamani. Huyu mara nyingi hata akikaa na mashoga zake, ukiona anaongea ama marafiki zake anaongea, akifanya mlingano ule wa kimapenzi, anakosa ule mlingano wa kuona kwamba da, fulani alikuwa bora kuliko fulani. Utamsikia tu labda kama msichana, utamsikia tu, ah, shoga yangu, yani tangu niachane na Mengi, yani wewe acha tu, unajua huyu mpenzi mpya mimi niko naye tu, lakini moyo wangu bado unamfikiria Mengi tu, yani Hali hii mara nyingi hutokea, na hali hii hutokea kwa sababu wewe unafanya mlingano baina ya yule uliokotoka na huyu uliye naye sasa. Kwa hiyo ule mlingano ndio unaokupa tabu wewe. Yaani kama mtu ambaye amezoea kula sambusa, sasa leo amekuta vitumbua, basi hupata tabu sana, kwa sababu amekwisha jizoesha kula hivyo. Hivyo lazima akutane na misukosuko ya fikra na mawazo. Lakini usipende kulinganisha. Kama huku ulikuta A, huku umekuta B, basi kubaliana na ile hali. Mwisho wa siku utakwenda utaizoea, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa ana jambo fulani, hapana. Ila kila mtu analitengeneza na linakuwa mazoea. Hata katika timu ya mpira, nikutolee mfano tu. Timu ya mpira utakuta kuna striker ambaye anacheza vizuri wa aina fulani na striker wa aina fulani. Hapa kuna midfielders, wako watu tofauti tofauti. Hawa wote hawa wana umuhimu katika timu, lakini katika timu moja unaweza ukafurahishwa na wachezaji hata watatu. Basi hata katika mapenzi hivyo hivyo. Ukiachana na huyu, futa kurasa yake, anza kurasa na yule ambaye mpya. Amekuja na system gani ya ufundishaji juu ya mapenzi? Amekuja na jambo gani ambalo wewe litakupa uimara mzima juu ya mapenzi yako? Amekuja na lipi la kukufundisha? Amekuja na lipi geni ili ulipokee? Hii ndio hali ambayo unatakiwa uitambue kama mpenzi ambaye umeachwa. Hivyo ukiona mtu huyu ambaye anafanya mlingano kwa kulinganisha wewe, aidha maskani ama wapi, utakuta huyu mtu bado moyo wake unakupenda. Kwa hiyo hapa atakuwa bado anakukumbuka ex wake. Tunakuja kutazama jambo la nane. Jambo la nane, mtu ambaye umemwacha lakini bado anakupenda, dalili fulani hivi utaziona. Yaani yeye tayari amekwisha chukulia wakati mpo katika mahusiano kwamba wewe ndiyo kila kitu chake.
Yaani hakuna kitakachowezekana bila wewe. Hii ndio hali ngumu ambayo hututokea hasa wavulana pamoja na wasichana katika mahusiano. Kwani unawaza tu kwamba da, mimi bila fulani sitoweza kuishi, mimi bila fulani sitopata mapenzi ya dhati, mimi bila fulani sitofanikiwa, mimi bila fulani sitoenjoy mapenzi. Hapana. Mapenzi yanafundishwa, mapenzi yanaelimishwa, mapenzi yana darasa maalum, kama ambavyo daktari wako Mr. Mengi anajaribu kukutibu katika hili, kwamba usifikirie kwamba huyo ulioachana naye kwamba hautopata mwingine zaidi yake. Hapana, huyo ulioachana naye ni binadamu kama binadamu wengine, na kitendo cha wewe kupata mwingine ambaye ataweza kukava nafasi ile upo, na anaweza akawa zaidi ya huyo ambaye wewe ulomfikiria kwamba umeacha kitu. Unajua, siku zote nikwambie jambo moja tu, kwamba unapokuwa na shilingi 100,000 ndiyo ambayo wewe unamiliki, si ndivyo? Ikipungua ikaja ukafirisika mpaka shilingi 10,000, unahisi kuwa hautoweza kumiliki hela tena, kwa sababu kile kiasi ambacho wewe kwako ulihisi ni kikubwa sasa kinazidi kushuka. Lakini kaa jiulize, kuna watu ambayo hiyo hiyo 100,000 wanatumia ndani ya siku moja tu, ambayo haikidhi pia mahitaji yao. Kumbe inawezekana hata wewe ukapata kilicho zaidi ya hicho ambacho wewe ulichokipoteza. Sasa mara nyingi inatakiwa kwanza uwe na psychology katika kichwa kwamba hakuna kisichowezekana chini ya jua, kwamba kama alikupenda na ulikutana naye na mkaamua kuwa wapenzi na mkaamua sasa imetokea sababu ambazo zisizozuilika mkaachana, basi tambua tu kwamba inawezekana. Hivyo utakiwi kuwaza na kusema kwamba huyu ndio kila kitu kwako. Hapana. Hivyo ukitaka kugundua mtu bado anakupenda, mara nyingi huwa anahisi wewe ndio kila kitu kwake. Hivyo hata ukisikia taarifa huko kwa rafiki zake, basi huzungumza tu kwamba da, ndio hivyo tena nitafanyaje? Ndio hivyo tena tumeachana, nitafanyaje? Yaani hayupo bado kuhisi kwamba huyo aliyompata anaweza kukava lile tatizo lake. Tunakuja kuangalia sehemu ya 9, sehemu muhimu sana. Mtu ambaye bado anakukumbuka katika mapenzi, mara nyingi huwa anapenda kukufuatilia katika maisha yako. Yaani anataka ajue unafanya nini, anataka ajue umefanya kitu gani, anataka ajue uko wapi, anataka ajue unaishi na nani, anataka ajue nani anayekupa jeuri wewe hata umtafuti. Huyu mtu ujue bado anakupenda. Kwa mfano, inawezekana tu ukaachana na msichana ama mvulana ukaachana naye, lakini utakuta taarifa zako zote anazo. Kwa mfano leo umeachana na fulani, na kama tuchukulie Mwajuma akaachana na Hasani, ama tuchukulie Janet pia akaachana na Peter. Utakuta huyu Janet huyu anauliza rafiki zake na Peter, ehe, vipi, kampata kama mimi? Hawezi kumpata kama mimi yule. Wenzake wanamwambia, anaye sasa hivi katulia. Sio kweli. Sio kweli. Yaani almuradi anataka kujua tu kwamba huyo aliye naye yukoje? Je, kazi niliyomwacha nayo bado anayo? Je, ana maendeleo yapi? Basi ukiona mtu aina hii, ni mtu bado wewe anakupenda ndani ya moyo wake na bado anakukumbuka, hivyo anataka kujua wewe unaendeleaje. Nadhani utakuwa umenielewa hiyo sehemu ya 9. Hivyo hii ni sababu ambayo inampelekea pia kukuwaza na kukumbuka zaidi. Sababu ya 10 na ya mwisho, lakini pia tutaendelea kupeana ufafanuzi juu ya haya ambayo nimekutajia, ni kwamba mtu ambaye bado anakukumbuka ingawa mmeachana, Ye anahofia sana juu ya kufanikiwa kwako, kwa sababu kama ukiwa na mwenza, umepata mwenza mpya, yeye moyo wake pia huhuzunika kwa sababu bado anakupenda. Basi hata wewe ukiwa unapata mafanikio mapya, basi yeye huogopa juu ya yale mafanikio, kwa sababu kitu ambacho kinamfanya aogope ni kwamba katika mafanikio yako wewe anahisi itakuwa ni fimbo ambayo itamfanya yeye aumie zaidi kuliko mara kwanza alivyoachana na wewe. Nikutolee mfano mfupi tu. Kwa mfano, umeachana na msichana. Baada ya kuachana na msichana huyo, ukapata msichana mwingine ambaye tajiri, yani tajiri mwenye pesa na anakupa wewe pesa, anakuonyesha michongo ya pesa. Ama umeachana na mvulana au umeachana na mumeo ama mkeo. Sasa baada ya kuachana naye tu umepata mbadala ambaye anakuonyesha njia za mafanikio kuliko kule ambapo wewe umetoka. Hivyo hali hii mara nyingi humpelekea yule ex wako kuwaza zaidi kwamba da, amempata fulani, sasa hivi ana gari, sasa hivi ana hiki, sasa hivi ana kile, sasa hivi anaishi hivi. Basi hali hii mara nyingi inamuumiza. Kwa ukiona mtu anahofia mafanikio yako baada ya kuachana kwenu, basi ujue huyo mtu bado wewe upo ndani ya moyo wake. Upo kabisa kabisa ndani ya moyo wake. Bado yani wewe unaishi katika moyo wake. Haya ndiyo mambo 10 ambayo nimejaribu kukuelimisha kuwa kwamba ukitaka kujua mtu bado anakupenda ingawa mmeachana, basi mambo haya anakuwa nayo. Sasa Dr. Love leo nataka nikupasue jipu sasa, kwa sababu hapa nilikuwa na kuorodheshea tu mambo ambayo ukiyaona haya hutokea, basi ujue huyo ex wako, huyo ulioachana naye bado anakufuatilia na anakupenda na anataka ajue zaidi. Sasa ngoja nikwambie jambo moja tu, ama nikutibu vizuri katika tiba hii ambayo inahusiana na mapenzi. Katika maisha lazima utambue kwamba wewe ni bora zaidi ya mwingine, kwa sababu wewe dunia nzima uko wewe kama wewe. Simaanishi jina wala simaanishi kitu fulani. Kwa mfano tuchukulie wewe unaonisikiliza. Ukifa wewe, hayupo ambaye atakuwa sawa na wewe, ila tu atafanana fanana. Kwa nini labda mimi nasema hivyo kwa kujiamini kabisa? Nasema hivyo kwa sababu leo hii tuchukulie mfano wa finger, hizi finger zetu tunaweka saini. Ukichukua dole gumba hili la kwangu mimi nikabonyeza kwenye passport yangu labda ya kusafiria, basi passport hii ulimwengu mzima itakuwa ni yangu tu, hakuna ambaye nitafanana naye. Unajua kwa nini? Kwamba Mungu amekutengeneza wewe ni wewe na si mwingineo. Hivyo basi unapokuwa wewe ni wewe, basi kuna vitu ambavyo wewe kama wewe umebarikiwa unavyo. Na kama umebarikiwa hivyo vitu unavyo, basi tambua kwamba mwingine hivyo vitu hawezi kuwa navyo. Kama wewe umepewa vitu 10 ambavyo Mungu ametaka viwe perfect kabisa kwako, basi mwingine atakuwa navyo viwili, mwingine atakuwa nacho kimoja, hauwezi kuwa kama wewe. Kwa hiyo mioyo na tabia na upendo hatufanani. Hivyo basi, cha kwanza kabisa, jiamini katika kile ambacho unakitolea maamuzi. Unajua kwa nini nakwambia jiamini katika kile ambacho unakitolea maamuzi? Ni kwamba binadamu wa kawaida tu anaweza akamfanyia jambo binadamu mwenzie kwa kuhisi tu kwamba labda maisha yake magumu, hivyo anaamua tu kumnyanyasa kutokana anajua hawezi kufanya chochote kwa sababu kula yake ni mimi, maisha yake labda akitaka kulala ni mimi, Akitaka kusoma ni mimi, akitaka kila kitu ni mimi. Hii ni hali ambayo si nzuri, na wewe ukishaipokea hivyo tu tayari unakuwa na maisha magumu sana, kwa sababu maisha yako yatakuwa ya kumtegemea mtu na si kumtegemea Mungu. Sasa kitu ambacho unachotakiwa kukifanya kwamba ikitokea mpenzi wako ama mume wako ama mkeo amekukosea kosa ambalo unahisi kwa kosa hili hafai kuwa na mimi, na sio mara moja, wakati mwingine umwambia kwamba hapana, hii si sahihi, hapana, hii si sahihi, na unamuona bado anaendelea, ujue huyu hana faida na wewe. Kwa nini niseme hana faida na wewe? Nasema hana faida na wewe kwa sababu mtu huyu ni mtu ambaye yeye hujitazama yeye kwa upande wake tu, hatazami wewe ulivyo. Nadhani utakuwa umenielewa kwamba ukiona mtu anaangalia manufaa ya upande wake tu, haangalii manufaa wa upande wako, huyu mtu sio sahihi kwako katika mapenzi. Yaani kwa mfano, nakutolea mfano, labda wewe unaumwa mwanamke siku hiyo, unahisi homa na nini, lakini jana dume linakuja tu, linahitaji likuingilie tu siku hiyo. Ah, bwana, kama unaoma mimi nataka, yani hivyo hivyo, basi ujue huyu si mwanamume sahihi kwako, kwa sababu wewe unavyojisikia hauko vizuri, unaumwa, na lile tendo linahitaji furaha, wote muwe na afya njema, muwe na furaha na mlifurahikie. Sasa yeye anatumia tu kuangalia shida yake yeye kwamba leo nataka nifanye hivi, basi angalii wewe atakuathiri kwa kiasi gani. Basi huyu katika utaratibu mzima wa kimapenzi, huyu si mtu sahihi kwako. Hivyo unatakiwa umuonye mara ya kwanza, umuonye mara ya pili, na ukifika mara tatu basi achana naye, Mungu atakupa mwingine, kwa sababu kadri unavyoishi ndivyo kadri unavyojenga ubongo wako na kujiamini. Sasa ukiamini kwamba siwezi kupata mwingine, basi utateseka tu katika maisha yako. Lakini ukiamini kwamba nitapata mwingine, basi utapata na hakuna tatizo. Nikutolee mfano mmoja tu. Tuchukulie mfano uko na huyo uliokuwa nayo sasa, ambaye umempa thamani ya vyote, maisha yako, kila kitu chako umempa yeye, kwamba bila yeye hakuna kitu. Haya, tuchukulie mfano ndo anakufa sasa, wewe utaishije huku duniani? Si utahisi kwamba na wewe bora ufe? Sasa si sahihi kwamba yule ni mwanadamu, chochote kinatokea wakati wowote. Hivyo ukilipokea hili, ingawa ni gumu, lakini ukalipokea na ukalifanyia kazi vizuri kabisa, basi hautopata shida katika maisha yako. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na daktari ama daktari wa mapenzi Mr. Mengi, basi nakuomba uclick button nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozi upload. Tuangalie jambo lingine. Jambo tunalolitazama hapa ni kwa jinsi gani unatakiwa uachane na mpenzi wako ama kwa makosa yapi. Kimsingi kila mtu ana aina ya makosa ambayo yeye huhisi kuwa ni makubwa kwa upande wake. Sasa makosa yangu mimi ambayo nimeyapa kipaumbele kwamba haya nikifanyiwa basi huyu mtu namwacha na sitomrudia, ama namuonya na akifikia hapa sitomrudia, ninayajua mimi binafsi. Kwa mfano, labda mimi kwa upande wangu niseme nikimfumania mke wangu na mtu mwingine hakuna msalimia mtumwe, na achana naye. Au nikimfumania mke wangu anakoroga dawa kwa ajili ya kuniwekea limbwata mimi, hakuna msalie mtume, mimi naachana naye. Haya ni makosa ambayo labda mimi nimejiwekea.
Sasa hata wewe pia jaribu kuwa na vipaumbele vyako vya makosa, kwamba nikigundua mpenzi wangu anakosa hili, cha kwanza nitamwita, nitamuonya. Akirudia mara ya kwanza nitamsamehe, akirudia mara tatu mimi ndio namuaga na sitorudia tena kuwa naye. Hii ni hali ambayo unatakiwa unayo kama mwanadamu ambayo umekamilika, kwa sababu kinyume na hivyo utakuwa ni mtu ambaye huna misimamo yenye kukupeleka sehemu salama. Sijui unanielewa vizuri hapo. Yaani lazima uwe na vipaumbele vyako ambavyo katika mahusiano yako na mapenzi yako, kwamba vikitokea hivi utamuonya mwenza wako kwamba hapana, hili silihitaji mara ya kwanza. Utamuonya tena kwa mara ya pili, hapana, hili mimi silihitaji. Utamuonya tena mara ya tatu. Ukifikia hapo ujue unaachana naye na unaangalia maisha mengine, na Mungu pia atakutoa katika hali hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho wewe umekipa kipaumbele chako. Lakini pia kuna vipaumbele vingi tu ambavyo wewe mwenyewe binafsi unaweza kujiteulia mwenyewe kwamba mimi bwana, misimamo yangu iko kadha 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 na kadha, ikiwa against ama ikiwa tofauti na mimi, basi huyu mtu mimi hanifai. Kama vile ambavyo umeamua kumchagua mchumba ambaye wewe unampenda, ama mke ambaye wewe unampenda, ama mume ambaye wewe unampenda. Sasa inakuwaje ukasema kwamba kwa kuwa nampenda tu ananifanyia jambo ambalo si sahihi, bado unaendelea tena kumsamehe? Sawa, utamsamehe mara ya kwanza, lakini kio mwingine mara ya pili, kama jambo ambalo litadhuru afya yako, litadhuru maisha yako, basi hiyo mara moja tu, akirudia tena achana naye kabisa, huyu mtu si salama kwako. Kwa nini labda nakwambia hivyo? Ama je, unaweza ukajiuliza, daktari mengi tena, daktari wa mapenzi huyu anataka kuharibu penzi langu ama ndoa yangu? Hapana, nataka nikwambie jambo moja tu. Mwanamume yeyote ama mwanamke yeyote mwenye akili timamu ambaye anatambua thamani yako, basi huheshimu pia ubinadamu wako. Nielewe vizuri hapo. Mwanamke ama mwanamume mwenye akili timamu iliyotimia kabisa, ambaye anatambua thamani yako na ubinadamu wako, basi pia anakusikiliza na kuheshimu vitu ambavyo wewe huvipendi, na ataonyesha heshima kubwa juu ya vile na kuviepuka. Kwa sababu gani? Siku zote mpenzi wa kweli ni yule ambaye anakataa kile unachomkataza na anatekeleza kile ambacho wewe unachokitaka, ili mradi tu kisiwe kina madhara ndani yake. Kwa mfano, naweza nikasema tu, tuchukulie mfano mtu mwenye mapenzi na Mungu, anayempenda Mungu kwa kweli kabisa, akimkataza jambo hili basi uliacha, akimwamrisha hili ulifanya. Basi hata katika mapenzi ya kawaida, mtu mpenzi ambaye anakupenda kwa dhati na anaheshimu penzi lako, si kwamba hawezi kukukosea, nielewe vizuri. Kukosea ni sifa mwanadamu, lazima akosee, lakini hurudi haraka sana mara tu pale anapokosea, kwa sababu anakupenda na anatekeleza unachokipenda na anakiacha unachokikataa, kwa sababu anajua nikifanya kitu ambacho wewe unakikataa na kuudhi, na yeye furaha yake aone wewe muda wote unafurahi na si kuhuzunika. Nadhani hapo utakuwa umenipata vizuri. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo la kulitazama sana katika mahusiano, kwamba yule ambayo wewe unampenda, na uhakikishe kwamba yule ambaye unampenda kwa dhati kabisa, basi usidiliki kumuudhi, lakini usikubali kutekeleza kile ambacho kitadhuru afya yako ama maisha yako kwa sababu ni unampenda tu. Hapana. Angalia, je, kile ambacho anakuamurisha kiko sahihi? Kwa sababu wewe tayari una akili. Ukigundua kwamba hiki anachokuamrisha kiko sahihi na hakina madhara upande wako, basi kitekeleze na muonyeshe mapenzi ya dhati. Kwa mfano, naweza nikasema, unaweza ukajiuliza, sasa sahihi kipi ama si sahihi kipi?
Turudi kwa mfano wa kawaida tu. Binadamu kaumbiwa maumbile tofauti na Mungu ametuumba sisi wavulana, wanamume pamoja na wanawake. Na wanawake nyinyi ni maua kwetu, yani ni mapambo kwetu, ni vitulizo kwetu. Hivyo hivyo na nyinyi pia sisi ni vitulizo vyenu, hasa katika swala zima la mahaba na mapenzi. Unaona? Sasa utakuta mwanamke Mungu amempa maumbile yake ya kike ambayo ndiyo yanosababisha mwanamume avutiwe nayo. Na vivyo hivyo mwanamume amepewa maumbile ambayo mwanamke anavutiwa nayo. Kwa maana sisi sote pande mbili ni pande ambazo zimeumbwa na Mungu kwa ajili ya kuvutiana na kustahareheshana hasa hapa duniani. Unanielewa sijui? Sasa hali hii lazima ujue. Kwa mfano leo hii ukakuta labda mumeo anataka ufanye wewe kinyume na maumbile yako, labda badala ya kukuingilia sehemu sahihi anataka sehemu ambayo si sahihi. Kimsingi hili ni kosa, ingawa kwa kusema ule ukweli inauma, lakini kimsingi hili ni kosa na sio jambo sahihi. Sasa ukiona unalipokea hili, tayari wewe umeonyesha udhaifu kidogo, na udhaifu wako kwa sababu unampenda na kwa sababu wakati mwingine unahisi tu labda lakini acha nitaishije, na wakati mwingine unahisi tu nisipomfanyia hivi labda ataniona hivi. Hapana, yani binadamu ana shukurani siku zote. Unaweza ukamfanyia hicho, akataka umfanyie na kingine, akataka namfanyie kingine. Baadaye akishakuona umeshaharibikiwa, anaachana na wewe, anatafuta mwingine, wakati wewe tena hakuna atakayekutaka. Unanielewa vizuri? Sasa hakikisha kwamba yote unayomfanyia ni sahihi, ambayo hayato kudhuru. Ikiwa imetokea kwamba mmefikia mnaachana, basi uwe salama. Hata huyo ambaye atakwenda kukupokea basi akupokee ukiwa salama. Lakini nijaribu kukukumbusha tena, mkosea njia ndiyo mjua njia. Yaani kukosea njia ndiyo kujua njia. Kama umekosea basi si haba, ulikosea kwa kuwa hukujua kabla. Lakini mimi daktari wako wa mapenzi leo nimekuelimisha juu ya hilo kwamba utambue hali hizi ambazo si nzuri. Unatakiwa uwe na misimamo yako katika maisha yako. Kingine katika kupima makosa ya kuachana, jamani, wadada wa kaka, wake na waume, yani katika ndoa zetu ama mahusiano ambayo yanaelekea kuwa kwenye ndoa, hatupaswi kuhakikisha kwamba tunaachana kwa sababu ambazo hazina misingi sana. Si kweli. Ukimwacha mke kwa sababu ambayo haina msingi wowote, inakuwa kama umemkosea tu. Na ukimwacha mume kwa sababu ambayo haina msingi wowote, itakuwa pia umemwonea kwa kweli. Sababu zipi ambazo hazina msingi na sababu zipi zenye msingi? Naomba nimalizie hapa kueleza vitu ambavyo ni vya msingi wa kutambuana baina ya mke na mume ama mpenzi na mpenzi wake kuelekea katika swala zima la ndoa na kuelekea katika maisha yenu kiujumla. Kikawaida tu iko hivi, mwanamume anatakiwa awe na uwezo wa mambo manne kabla hajaoa ama kabla hajawa katika mahusiano na mwanamke ambaye lengo lake awe mumewe, awe mkewe, kumradhi, awe mkewe. Na vivyo hivyo wewe mwanamke unatakiwa utazame huyo mwanamume kabla hajakuoa, anatakiwa awe na uwezo wa vitu hivi vinne. Jambo la kwanza, mwanamume ambaye anatakiwa aoe ama awe na mtu ambaye anamiliki, awe na uwezo wa kumlisha yule mtu. Sasa hapa swala la kumlisha inategemea sasa. Kama wewe uwezo wako wa ugali na mlenda, basi umemlisha huyo, na lazima uwe na mwanamke ambaye anafanana na level hiyo ambayo wewe unayo. Usio unataka mwanamke ambaye amezoea chipsi kuku ama amezoea vyakula vya gharama, alafu unampelekea ugali na mlenda, kwa maana Huyu hautoweza kuishi naye kwa sababu huwezi kumpatia chakula ambacho yeye anakihitaji. Hilo ulielewe. Sasa lazima utuende kwa level hapo. Kama level yako unahisi ni kubwa, basi unaweza ukamtafuta mwanamke wa aina hiyo ambaye unaweza kumkidhi katika swala zima la kula juu ya uwezo wako, kwamba yeye hataki kupika yeye, au yeye ni mtu wa baga tu, yeye ni mtu wa chipsi, kuku nusu na nini. Basi huyu mtu wewe unaangalia uwezo wako. Sasa kumlisha ni swala la kwanza. Sasa haijalishi unamlisha nini na ni mwanamke wa aina gani. Hapo ni jambo lingine kwamba wanawake hawa wametofautiana. Kuna mwanamke ambaye unamlisha lakini anaridhika kwa kile umeleta unga nusu, umeleta vimlenda, siku umebadilisha nyama ng'ombe, siku umenunua kuku, siku umenunua samaki, maisha yanakwenda. Lakini kuna mwingine mwanzo mwisho yeye anataka quality tu, chakula chake kiwe kikubwa chenye thamani na kile ambacho anajisikia leo nataka nikale hoteli hii, kesho nataka nikale hoteli hii. Kwa hiyo kumlisha ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe nalo wewe mwanamume. Kabla ya kuwa na mahusiano utambue kwamba nikiwa na mahusiano naye huyu au nikiwa mke wangu huyu lazima ale kwanza ashibe vizuri. Na jambo la pili, kumvesha. Kumvesha hii ni jambo ambalo unatakiwa pia ulijue kwamba huyu natakiwa avae vizuri, aonekane vizuri kwamba amevaa vizuri kama mwanadamu. Sasa hapa katika kumvesha hapa ndipo ambapo nakwambia tena kuna grade. Kuna mwanamke ambaye yeye kila nguo mpya ikitoka lazima awe nayo, kiatu kipya kikitoka lazima awe nayo. Huyu lazima uwe level yake. Kama sio level yako, achana naye, tafuta yule ambaye mnaendana kuveshana hivyo hivyo. Kama mtaveshana mitumba basi, kama mtaveshana vitu vingine basi mtakwenda kama ilivyo, kwa sababu ndio maisha yenu. Lakini la tatu, jambo la tatu ni kuhakikisha analala sehemu ambayo nzuri. Yaani uwe na sehemu ambayo unaweza ukamlaza sehemu nzuri. Kwa mfano kitanda kiwe vizuri, awe na kiwe kinashuka nzuri, kiwe chumba kizuri ambacho anaweza akalala akapata usingizi, na hapo ndipo ambapo umemwekea maisha yake. Hivyo hiyo hali inatakiwa mwanamume ambaye kabla hujaoa unatakiwa uwe na uwezo wa kuhakikisha huyu mtu mimi nina uwezo wa kumfanyia vitu hivi, lakini uangalie na level yako. La mwisho hili nadhani ni kila mtu ambaye analiweza yeye. Hili la nne hili ndio mambo yetu yale. Mambo yetu yale ya ndoa. Uwe na uwezo kwamba wakati mwingine unaweza ukapata mwanamke umemwoa yeye bila saba halali huyu, bila nne halali huyu. Kwa kifupi huyu kama wewe level yako ya 2 basi huyu hakufai, kwa sababu utamuumiza, kwa sababu yeye unataka una uwezo wa 2, yeye anataka 8. Sasa kiukweli katika kiuwezo hapa amekuzidi huyu, hafai kuwa naye. Lakini kama utahisi kwamba kile ambacho unampatia katika tendo la ndoa anaridhishwa nacho, basi huyu anakufaa kwa sababu unaendana naye katika zile level ambazo mimi nazikusudia. Sijui utakuwa umenielewa vizuri hapo. Sasa haya ndiyo mambo ambayo unatakiwa wewe uyajue. Sasa katika kuachana hivi vitu lazima uviangalie kwanza. Je, mnaachana kwa kosa lipi? Lazima mpimane, upime. Kama alifanya makosa 20, alifanya mema 30, basi mema 30 ni mengi, makosa ni machache. Kwa hiyo unapima hapa. Ukishapima unaangalia kwa makosa haya alionifanyia na ukubwa wa makosa yenyewe na mema alionifanyia, basi ngoja tu nimsamehe, ila asirudie tena kwa masharti hayo. Lakini lazima ukaze kuonyesha kwamba umekathirishwa na ulichofanyiwa ni kosa. Hilo la muhimu sana. Umeona? Lakini pia kama unaangalia makosa yamekuwa mengi zaidi kuliko mazuri, basi pia una uwezo wa kufanya maamuzi hapo ya kuachana naye na kuanza kusonga kuangalia maisha mengine. Hayo ndiyo maisha yalivyo, kwa sababu najaribu kuambia hivi, kila mtu amelelewa kwake. Uwe umelelewa kwenye ukoo wenu na maisha yenu, na mwingine pia amelelewa katika ukoo wake na maisha yake. Hivyo tabia hatuwezi kufanana. Hivyo tunajaribu taratibu kujaribu kuwekana sawa, ili mradi maisha yapate kwenda vyema na kila mmoja wetu apate jambo lililo kuwa sahihi. Nadhani utakuwa umenielewa. Ni mimi daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, Karibu, usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 1769 10. Na hiyo hiyo ni nambari yangu ya simu ya mkononi. Kwa hiyo unaweza ukanipigia na ukanitaka ushauri, unaweza ukatuma message kwenye WhatsApp nzuri tukashauriana. Si jambo baya kushauriana na kupeana mawazo tukachanganua, basi mambo yatakwenda sawa tu. Karibu, asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.